Na hata kitaifa, ya kuwa saratani ya mlango wa kizazi ni mabadiliko ya ukuaji usio wa kawaida wa seli za mlango wa kizazi, mabadiliko ambayo yanaambatana na ukuaji wa seli hizi, ambayo pia husababisha misuli au viungo vingine kuathirika, viungo vingine mwilini ambavyo kwa moja kwa moja vinakuwa na mahusiano na mlango wa kizazi. Lakini saratani hii huweza kusambaa na kusababisha viungo vingine kama ambavyo nimesema, kama kibofu cha mkojo, uke na sehemu ya chini ya tumbo, utumbo mkubwa, na baadaye viungo kama figo na ini. Vijana mlioko hapa msikilize vizuri, kwa sababu tunataka nyinyi ndio mkawe mabalozi na mkawe walimu kwa wenzenu wa hapa shuleni, lakini hata na kule nyumbani ambapo mnaishi na mna marafiki zenu. Saratani ya mlango wa kizazi ina athari kubwa kwa kina mama kote duniani na inakadiriwa kuwa duniani kote wastani wa wanawake zaidi ya 500,000, takriban 528,000 wanagundulika kuwa na saratani ya mlango wa kizazi kila mwaka, na kati ya hao 528,000, 528,000 wanawake zaidi ya 266,000 hufariki dunia, na vifo hivi vinasababishwa na ugonjwa huu, na wengi kati yao walioathirika, 85% ya wanaoathirika pamoja na vifo vinatokea katika nchi zinazoendelea na Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo na wale ambao wameshashuhudia ugonjwa huu hauji tu rahisi rahisi tukaondoa, unaambatana na mateso makubwa. Na kama mnavyofahamu, familia zetu zilivyotegemezi kwa kina mama, wakiwemo watoto hata na familia nzima. Mama akianza kuugua ugonjwa huu ni mateso kwake, lakini vile vile familia zinaathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa kama juhudi za kuzuia udhibiti saratani ya mlango wa kizazi hazijatekelezwa ipasavyo, ifikapo mwaka 2030 inakadiriwa kuwa kutakuwa na wagonjwa wapya 800,000 kila mwaka duniani, na jinsi idadi inavyoongezeka, maanake na idadi pia itaongezeka zaidi kwa nchi ambazo zinaendelea kama nilivyosema, na Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Shirika la Afya Ulimwenguni linakadiria takriban wakina mama wapya 50,000 wanapata saratani ya mlango wa kizazi kwa nchi yetu tu ya Tanzania kila mwaka, na kati yao 58% hufariki kutokana na ugonjwa huu. Saratani ya mlango wa kizazi inaongoza kwa kusababisha wagonjwa wa vifo vya akina mama na inafuatiwa na saratani ya matiti kati ya miongoni mwa saratani ambazo zinaathiri wakina mama pamoja na kina baba kama ambavyo tunafahamu. Tunaamini na kuendana na kizazi na matiti, lakini pia tuko kwenye saratani zingine ambazo kina baba pia wanaathirika. Ndugu wadau, sababu zinazochangia saratani ya mlango wa kizazi ni pamoja na kuanza kujamiiana katika umri mdogo. Na hii naomba nisisitize, mabinti wadogo mko hapa, mlijua hili kwa sababu ndio hasa kipindi chenu. Lakini kuwa na ndoa za mitaa, pia kuwa wavutaji sigara, lakini vile vile kuzaa watoto wengi na kuwa na wapenzi wengi na ambao pia inaendana na ile kujamiiana bila kufuata kinga. Saratani ya mlango wa kizazi hujitokeza ikiwa imesambaa na kuonyesha dalili zifuatazo: kutoka damu ya hedhi bila mpangilio, kutoka damu baada ya kujamiiana, lakini maumivu ya mgongo, miguu au kiuno, kuchoka na kupungua uzito, kupungukiwa au kukosa hamu ya kula, kutoka na uchafu wa rangi ya kahawia au wenye damu kwenye uke, lakini maumivu ya miguu Kwa miguu. Ndugu wananchi, katika kujikinga, na wote tunafahamu kinga ni bora kuliko tiba, na si bora tu, lakini pia ni rahisi, ni ina gharama ndogo ukilinganisha na matibabu ambayo yanachukua pia muda mrefu. Kwa hiyo katika kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi, hatua tatu zinapendekezwa, na hii mapendekezo haya kama tunavyofahamu yanakuja baada ya kuwa utafiti umefanyika wa muda mrefu. Kwanza ni kupata chanjo ya HPV, kutofanya ngono katika umri mdogo, kuepuka kubeba mimba katika umri mdogo, kuwa na mwenzi mmoja mwaminifu, lakini kutumia kinga kama kondomu na kuepuka uvutaji wa sigara. Pili, kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini dalili za awali na kupata matibabu stahiki mapema. Na tatu, kupata matibabu maalum kwa mtu ambaye tayari amepata saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu wadau, haya ni mambo ambayo yanawezekana kwa njia rahisi, wala hayahitaji gharama kubwa. Ni maamuzi baada ya kupata ufahamu wa habari, na tutakuwa kwa kiwango kikubwa tunaweza kupunguza mateso ambayo yanaambatana na ugonjwa huu wa saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu wadau, leo tuko hapa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji wa chanjo katika mkoa wetu wa Songwe. Walengwa na ratiba ya chanjo ya HPV ni kama ifuatavyo. Chanjo hii itatolewa kwa dozi mbili kupata kinga kamili, ili uweze kupata kinga kamili dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Nchini Tanzania, dozi ya kwanza ya chanjo hii itatolewa mara walengwa watakapofikisha umri wa miaka 14, ikifuatiwa na dozi ya pili ya baada ya miezi 6 ambayo ni baada ya chanjo ya kwanza kutolewa. Kwa mwaka 2018-19 wasichana wote wanaotimiza umri wa miaka 14 katika mwaka husika ndio ambao watapewa chanjo, na mkumbuke itatolewa ya kwanza na ya pili baada ya miezi 6 ya chanjo ya kwanza. Lakini kwa mwaka 2020 wasichana wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 watapata chanjo hii hivyo hivyo kwa chanjo ya kwanza na chanjo ya pili baada ya miezi 6. Kwa mwaka 2020 na kuendelea ni wasichana wote waliofikisha umri wa miaka 9. Kwa hiyo ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, jambo lolote linapoanza jipya huwa linaambatana na maneno au na dhana potofu ya kuwa hichi kinachofanywa kinaweza kikatuletea madhara kwa nchi yetu au kwa dunia nzima. Shirika la Afya Ulimwenguni au duniani wameshaipitisha chanjo baada ya kufanyiwa utafiti na ikajulikana kuwa ni salama, na sisi kama Tanzania tukiwa wajumbe wa shirika au wanachama wa shirika hili la afya duniani tumeipokea chanjo na kwa nia njema kabisa ya kutaka kuhakikisha kuwa wanawake wa Tanzania wanaepukana na ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi. Na naamini leo kwa mara ya kwanza tutafanya uzinduzi, lakini vile vile tutaendelea kuhamasisha jamii popote pale ndani ya mkoa wetu ili kuhakikisha kuwa chanjo hii inafika kwa walengwa wote, na sisi tuliomo humu kwenye ukumbi huu tuwe mabalozi wazuri na kwenda kuhakikisha kuwa walengwa wote wanaweza kupata hii chanjo kwa maana ya kwa kuanzia miaka 14 na kushuka mpaka miaka Waandishi na wanahabari kwa ujumla, tulichukua hili swala kwa uzito wake ili tuweze kufanikiwa katika azma yetu ya kuhakikisha kuwa tunaepukana na ugonjwa huu ambaye una mateso, lakini unachukua maisha ya wanawake wengi. Na katika kuhakikisha kuwa walengwa wote wanapata chanjo hii na hatimaye jamii yetu inakuwa imekingwa na ugonjwa huu, tunaomba tushirikiane kwa pamoja. Niwatakie kila la heri na mafanikio katika safari yetu ya kwenda kuhakikisha kuwa kila msichana anapata chanjo. Lakini tukumbuke kuwa afya bora ni msingi wa maendeleo ya taifa letu, ukiwemo mkoa wetu wa Songwe. Na nichukue nafasi hii sasa kutamka rasmi kuwa utoaji wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi mkoani Songwe na uzindua rasmi. Mungu ubariki mkoa wetu wa Songwe. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Haya watoto wazuri, baada ya miezi 6 mnarudi tena, si ndio? Ili mpate kinga kamili. Hapo wadogo zetu wako nyumbani kule. Mnawaambia na wao kuna ugonjwa mbaya na tunatakiwa tukapate tena chanjo. Sawa? Haya, hongereni na kila la heri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.